Hebu nitazame.
Rafiki yangu, nimekuita hapa, wewe ni mtaalamu wa mambo ya haki ya kibinadamu. Mimi katika pitapita zangu nikamwokota mtoto mtaroni akiwa amelala. Nikamuuliza una tatizo gani? Kanambia na njaa. Nikampeleka hotelini, nikamnunulia chakula akala. Baada ya kumaliza kula, nikamleta nyumbani. Kumfikisha nyumbani, kivumbi hicho, shemeji yako hakutaka kunielewa.
Wewe, moto uliwaka kwenu? Aisee, hebu kwanza ngoja nikuulize jambo ambalo ni la muhimu sana. Wakati umemwokota huyo mtoto, ulifanikiwa kweli kumpeleka kwenye uongozi wa serikali za mitaa, yaani kwa mwenyekiti, ili kusudi utoe taarifa juu ya kumwokota huyo mtoto?
Hapana, sijafanikiwa kumpeleka.
Sikia nikwambie rafiki yangu, katika moja ya mambo ambayo wengi sana wanafeli ni kwenye kutoa taarifa za mtu mgeni ambaye ameokotwa, aidha amekuja nyumbani kwako. Katika vitu ambavyo asilimia kubwa watu wanafeli ni kutokutoa taarifa. Hasa na wewe ni miongoni mwa wale waliofeli. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu serikali inatamani imtambue kila mmoja ambaye anaingia katika mtaa fulani au katika kijiji fulani, na pewe rekodi kamili kuhusu mgeni huyo ametokea wapi, anaishi wapi na amekuja kwa ajili ya nini. Unapopeleka hizo taarifa hizo kwa viongozi wa serikali za mitaa, zinamfanya yule mtu aliyekuja mgeni atambulike, lakini pia ajue ni namna gani anasaidiwa. Lakini wewe hukufanya hivyo. Hebu ngoja nikutazamishe jambo moja. Hivi itokee leo, sikuombei, lakini huwaga inatokea, maana haya ni masuala ya kibinadamu. Itokee yule mtoto pa amefariki, unalo jambo la kuiambia serikali? Na kuuliza, una uwezo wa kujitetea? Jibu ni hapana. Na maana hata kama mtu akikubambikizia kesi kwamba umemuua mtoto, inamata. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hajulikani na umemuletaletaje humo ndani, na kwa nini afie kwako? So nakuomba tu nikuulize jambo moja la msingi. Una maamuzi gani juu ya utoaji wa taarifa za huyo mtoto kwa uongozi wa serikali za mitaa?
Hapo kweli nimefeli.
Umefeli, sio kufeli tu. Rafiki yangu, umepitiliza. Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba utakapotoka mahali hapa, jambo la kwanza katoe taarifa juu ya mgeni wako. Ninajua una nia nzuri, una malengo mazuri, na wengi wao ambao wamefeli wamejikuta wametumbukia kwenye wimbi la kesi za mauaji ni miongoni mwa watu wenye mioyo kama ya kwako. Walionyesha uzalendo, walionyesha moyo wa huruma, walionyesha kujali, lakini matokeo yake walikuja kujikuta tayari wanaozea jela kwa sababu ya kesi za kuua. Kwamba unaweza ukamkuta mtoto kama vile amelala, ukadhani labda shida yake ilikuwa ni njaa tu, huenda akawa na magonjwa mengine pia. Ukajikuta tayari rafiki yangu umeenda pabaya. Mimi kama mtaalamu wa masuala ya haki za kibinadamu nakushauri tu kwamba fikisha taarifa hizi kwa uongozi wa serikali za kijiji, lakini serikali za mitaa, ili kusudi wamtambue huyo mtu. Kisha tutajua ni namna gani tutamsaidia huyo binti yetu. Sawa? Na kuomba tu zingatia mambo kama hayo. Alafu kingine, na wewe rafiki yangu jitahidi basi, eh? Shemeji muda mwingine afurahie uwepo wako, au na wewe ni unajua naona leta masiara bana na wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shemeji anakuzidi kibesi?
Ah, ese, niambie.
Ah, hapo na wewe umeleta masiala bana, lakini nitalifanyia kazi.
We shauri yako bana. Yaani ikitokea yule mtoto kazulika, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukukamata. Shauri yako.
Kuna kitu niliacha kukwambia Kabula. Kuna mwanaume alikuwa anakutafuta. Mwanaume mrefu, alikuwa amevaa kofia. Je, unaweza kumjua?
Ndiyo, ila sina uhakika, huenda akawa ni baba mkubwa.
Aha, nimeanza kujua ukweli. Sasa sikia nikwambie Kabula. Usitoke humu ndani. Huenda kuna watu wanaweza kutendea mabaya.
Sawa mama.
Sasa natoka Kabula. Jitahidi ukae humu ndani, usitoke, sawa?
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki. Haki ya yatima, haki ya yatima.
Asante. Karibu sana shogangu, karibu. Asante. Karibu, tuingie ndani. Asante. Karibu, karibu sana shogangu, karibu keti.
Asante shogangu, nina ubuyu huo unaniwasha, sijui ni umung'unye.
Ehe, ubuyu gani hiyo shogangu, niambie.
Shoga yangu, nilikuwa nimekaa zangu ndani nimetulia na yule mtoto. Nikasikia hodi, ila natoka nje nikamkuta mbaba huyo mrefu. Nikampa kiti ile akae, akaanza kuniambia mara oh, nimepotelewa na mtoto wangu wa kike. Akatoa simu ile anionyeshe ile picha. Ile naangalia picha, ha! Nikakuta yule mtoto kumbe anayetafuta nipo naye ndani. Shoga yangu, wewe acha tu.
Shogangu, umezaliwa mwaka gani wewe? Haujui hizo ni mbinu za kivita ili mmeo akazitumia mtoto aendelee kubaki hapo. Hawajui wanaume. Shtuka shogangu.
Hilo nalo neno, ila nitalifanyia uchunguzi mpaka nijue ukweli.
Vipi, ulifanikiwa kumuuliza maswali kuhusu huyo mtoto?
Hapana, alivyoniuliza kuhusu mtoto nilikataa kuwa hayupo. Akaniambia nimtazame usoni. Kwa kweli nilishindwa kuficha ukweli, niliamua niingie ndani, naye aliondoka.
Sawa shogangu, changamka mwanamke.
Sawa mama, kwa heri.
Karibu tena, karibu tena shogangu jamani, karibu.
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki. Haki ya yatima, haki ya yatima.
Odi. Asante. Ah, mke wangu, vipi? Watoto mbona siwaoni? Wako wapi?
Wako kule nyuma wanacheza.
Ah, basi waite, waje wanisalimie.
Sawa. Irene na Alexi. Njoni, baba yenu anawaita.
Marhaba. Marhaba, vipi hamjambo? Ah, mmeshakula? Ah, kwa mnacheza cheza kule? Ah, basi sawa, haina shida. Nilitaka niwaone, mnaweza mkarudi tu mkaendelea kucheza.
Manyanyaso nayapitia,
Okay, sasa mke wangu, niombe ulete viti tukae tuongee.
haki yangu nazulumiwa, manyanyaso nayapitia mie, haki yangu nazulumiwa.
Sawa.
Ni nani asimame na mimi ili atetee haki yangu mimi? Ni nani asimame Na mimi
Ehe, mume wangu, niambie huko ulipokuwa, mambo yameendaje?
ili atetee haki yangu mimi.
Katika pitapita zangu nimekutana na watu kadhaa. Nikawaulizia kuhusu mtoto. Wakaniambia hawajawahi kumuona. Lakini nimekutana na kijana mmoja hivi, nikamuulizia, akawa amenielekeza kwenye nyumba moja hivi. Nilipofika pale nikamuona yule dada wa familia ile. Kwa jinsi nilivyomuona ni dhahiri mtoto yuko pale.
He? Mungu wangu. Sasa hapo itakuwaje?
Ila mimi nina wazo. Kuna kijana mmoja nilivyomuuliza kuhusu mtoto alikataa kuwa hajamuona. Ila nilifaulu kuchukua namba yake. Ikibidi sasa nimpigie simu nimuulize kama anaweza kufanya upelelezi, mimi nitamlipa pesa yoyote.
Baba Alex, na wewe unafeli. Unachukuaje namba ya mtu ambaye hajui kuhusu mtoto? Unaacha kuchukua namba ya yule aliyekupa information ya mtoto?
Da, hapo nilifeli. Lakini hakujaharibika kitu. Yaani lazima niuondoe uhai wa huyu mtoto. Yaani nasema hivi, lazima niuondoe uhai wa huyu mtoto.
Nakuaminia baba.